TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman, Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini, Mheshimiwa Katibu Mtendaji, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kushukuru tena na tena kwa neema ambazo Allah ametuneemesha. Miongoni mwa neema hizo ni siku hii tukufu ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jambo kubwa sana. Jambo hili walotangulia wameshalieleza, kwa hivyo mimi sina haja ya kuongeza, bali nawakumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, wale ambao walikuweko Madina kwa mfululizo wa siku 3 walikuwa wanatoka siku nzima kwa ajili ya kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka ikafikia ile siku ambayo amefika pale Madina. Nadhani tuchukueni ibra kwa jambo kubwa kama hili. Hatuna budi tuamke ndani ya nyoyo zetu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ndugu zanguni Waislamu, hili ni jambo kubwa. Kwa hivyo ninachokuombeni Waislamu wote tushirikiane. Ni mambo mbalimbali ambayo yameandaliwa ndani ya sherehe hizi ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametukubalia maombi yetu. Sasa sisi tuliokubaliwa maombi tusiwe nyuma. Kwa hivyo ninachokuombeni tushirikiane ili tufanye maadhimisho haya na tuonyeshe lile ambalo tumeliazimia tokea katika sherehe za mwanzo ambazo tumezifanya mwaka jana. Basi mara hii onyeshe kwamba mashirikiano yetu ni makubwa, lile lengo letu tunalifikia. Baada ya kusema haya machache, hii ni salamu kutoka ofisi ya Mufti. Tushirikiane Waislamu wote, tushirikiane. Nimeambiwa tuitumie fursa, lakini fursa leo si yangu. Mimi nimetakiwa nitoe salamu hizo.
Kwa hivyo baada ya hili, kwa heshima na taadhima, namkaribisha mgeni rasmi aje atupe nasaha zake tukufu, na sisi tuko tayari kuzifanyia kazi. Baada ya hayo, Mheshimiwa, karibu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.